Kamati tendaji ya shule itaongozana na kamati ya Tayoade katika kusimamia, kwa sababu wenyewe mnafadhili lendi, japo mradi ni wa kwenu, ila lendi ni ya wapi? Ni ya shule. Kwa hapo hapo tayari imeingia katika mfumo wa kufanyaje, wa usimamizi, kwamba lendi ni ya kwetu, na nyie tayari mtasimamia vile vitu ambavyo vitakuwa vinaletwa hapa, maybe mchanga ambao ni sandi, vifaa vyote kusimamia visiibiwe hadi contract ifanyeje, hadi mradi ufanyeje, ukamilike. Si mna mlinzi hapa shuleni? Kwa mlinzi atavilinda vile vitu. Uongozi mzima wa shule ya sekondari Kitahana italinda vifaa vyote ambavyo vitasapotiwa na Tanzania Development Trust ili kutekeleza mradi wa uvunaji wa maji kwa lengo zima la kufanikisha vifaa hivyo visiibiwe hadi pale ambapo mradi ule utatekelezwa na kukabidhiwa kwa local education officer, yani afisa elimu wa upande wa sekondari.
Kikweli sisi tunapata shida sana kwa kupata maji. Yaani kutoka hapa shuleni kwenda sehemu kuna maji, tunatembea takriban kilomita 3 na kurudi, na sehemu yenyewe ina mlima, hali ambayo inasababisha wanafunzi wengi tunapoteza vipindi darasani.
Kwa ugumu sana, kwa sababu tunapoenda mtoni tunaweza tukatumia kama masaa 3 kupata huko maji, halafu huko mtoni kwa mfano kama wasichana wanaweza wakapata matatizo, kwa mfano kubakwa, halafu tunapoteza vipindi darasani.
Kuwepo na mahusiano mazuri na jamii. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na kuwapongeza katika hili, kwani kama nilivyosema, kazi hii mnayoifanya ni sehemu mojawapo ya kuunga mkono juhudi za serikali ambazo kwanza ni kuhakikisha kwamba wanamtua mwanamke ndoo kichwani, lakini ninyi kazi mnayoifanya ni pamoja na kumtua mwanafunzi ndoo kichwani, ili badala ya kuja kutoka nyumbani na kufika na kwenda kupata maji, atoke nyumbani kuja shuleni kwa ajili ya kusoma ili aweze kufikia malengo kama mwanafunzi. Kwa hiyo baada ya haya machache, niwapongeze na niwashukuru kwa jambo hili zuri mlioliamua kuifanyia Kitahana Sekondari. Hatuna cha kuwalipa, lakini tuwaombe tu muendeleze juhudi hizi. Asanteni sana, karibuni tena Kitahana Sekondari.
Tenki ambalo litatusaidia wanafunzi wa hapa shuleni, hali ambayo itatusaidia kupunguza kwa matatizo mbalimbali.
Hali iko vipi? Si ndio? Maji mnapata kwa kiwango gani?
Maji yaliyoko hapa shuleni hatuna maji. Maji tunafata umbali mrefu kutoka hapa shuleni, tukifata maji ambayo tunatumia hata kilomita 3 kuendelea kufata maji yalipo, hali ambayo inasababisha kama sisi wanafunzi wa kike tunaweza humo njiani kukutana na wanaume wanaweza kutusababishia, tunaweza kupata matatizo mbalimbali kama kubakwa, hali nyingine ambayo wanafunzi wengi.
Pia hata muda ambao tunautumia tukiwa tumeenda huko kisimani kuchota maji ni muda wa vipindi vya madarasani kama muda huu.
Inawaathiri kivipi kimasomo?
Kimasomo kinatuathiri, tunaweza kufeli.
Naweza kufeli.
Ndio.
Mnatumia muda gani kufuata maji kutoka point A kwenda B?
Kama masaa 3.
Masaa.
Mradi huu utatekelezwa na Tanzania Youth Agricultural Development. Baada ya kujengwa utatekelezwa, utakabidhiwa kwa local education officer ili asimamie huo mradi. Kwa hiyo kama gata zitaharibika baada ya kukabidhiwa, Tayoade haitahusika, atahusika local education officer.